Mkoani Kagera inawashikilia wafuasi saba wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kosa la kufanya maandamano kinyume na taratibu. Wanachama hao wamefanya maandamano hayo baada ya wanachama wenzao wanne waliokuwa wamefunguliwa mashtaka mahakamani kwa kosa la kuwajeruhi watu sita kupewa dhamana na kuachiwa huru, lakini wakajikuta wakirejeshwa tena rumande na kufunguliwa shtaka jingine la kufanya maandamano bila kibali. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Mariam Emil.
Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakilipuka kwa shangwe baada ya kuachiwa kwa dhamana kwa wanachama wenzao wanne waliokuwa wanakabiliwa na kesi namba 114 ya mwaka 2015 kwa makosa ya kujeruhi watu wapatao sita wanaoaminika kuwa wafuasi wa Chama cha Mapinduzi. Washtakiwa hao wanne wamekana mashtaka mbele ya hakimu mkazi Dennis Mpelebwe na kuachiwa kwa dhamana hadi kesi hiyo itakapotajwa tena Oktoba 6 mwaka huu. Mara baada ya kuachiwa huru, Chief Karumuna ni mmoja wa wanachama anayegombea nafasi ya udiwani katika kata ya Kahororo kwa tiketi ya Chadema, akiwa ni mshtakiwa namba 1 kati ya watatu wanaotuhumiwa kuwadhuru kimwili watu hao sita, akiwa pamoja na viongozi wengine wa chama hicho wanalitupia lawama jeshi la polisi kutumika kisiasa katika kesi hiyo.
Hawajanivunja moyo, bali wameniimarisha katika mapambano ya ushindi. Lakini kubwa, labda nitoe wito kwa jeshi la polisi, wapo kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, kulinda raia na mali zao, na wapo kufanya kazi za CCM au kazi za mtu yeyote.
Kwamba pale hata ambapo vijana wa CCM watakapo wachokoza vijana wa Chadema au wapiga kampeni wa Chadema, yeye tayari atazungumza na vyombo vya dola kuhakikisha watu wanaochukuliwa hatua ni watu wa upande wa Chadema. Sasa hili limeanza kufanyika.
Tunasikitika sana kuona kwamba sasa jeshi la polisi limejiingiza katika mchezo mchafu wa kisiasa, kwamba wanatumiwa na wao wanakubali kutumika kwa kufungua kesi za ovyo ovyo.
Baada ya kutoka katika viwanja vya mahakama, mgombea udiwani huyo pamoja na viongozi wengine na wafuasi wa chama hicho waliamua kutembea kwa mguu hadi walipozuiliwa na kukamatwa tena karibia na kituo kikuu cha polisi mkoani Kagera kwa makosa ya kufanya maandamano bila kibali, jambo ambalo limethibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera SACP Augustino Urumi.
Kuna watu wanataka kuipima serikali. Kama waliweza kwenda mahakamani pengine kuwadhamini ndugu zao, walikwenda kwa magari, walikwenda kwa pikipiki, ni vipi waweze kujikusanya na waamue kuondoka pale mahakamani tena kupita mbele ya ofisi za watu ambao wanasimamia sheria?
Kamanda huyo wa polisi wa mkoa wa Kagera pia amezungumzia tuhuma dhidi ya jeshi hilo kutumika kisiasa.
Ukiwa kiongozi hauko juu ya sheria. Utakachokitenda ndicho ambacho polisi watakupeleka nacho mahakamani na si vinginevyo. Na si kweli kwamba polisi tunatumiwa au anaweza akadrive polisi kama anavyotaka. Hapana.
Mariam Emily, Star TV, Bukoba.